Kupata nafasi na kutopata vyote mimi naona ni sawa tu, kwa sababu wakati mwingine anayepata nafasi anamsaidia mtu ambaye hajapata nafasi. Kwa hiyo nashukuru ni kupata nafasi ya kufanya kazi na M-Bet leo. Nadhani na tunakwenda mwaka sasa, tunakaribia mwaka sasa. Nimekuwa kwenye nafasi hii muda mwingi kwa sababu labda ya fani ambayo niko nayo, lakini labda niwashukuru sana M-Bet kwa sababu kwenye njia moja ama nyingine wameweza kutengeneza maisha ya watu wengine. Sisi ambao kila wiki tunafuatilia michezo mbalimbali hasa katika ligi kubwa kwenye Europe, lakini pia wakati mwingine michuano ya Champions League ya Afrika, michuano ya katika ngazi ya national team pia tumekuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuzungumzia michezo hii, na wakati sisi tunapata nafasi ya kuzungumzia michezo hii, mtu mwingine ambaye hajakuwa na nafasi ya kwetu ama kuwa katika upande wetu, naye anapata nafasi ya kuweza kukutana pamoja na sisi katika kufuatilia maisha yake. Nini kufuatilia maisha yake? Kufuatilia maisha yake kwa sababu msemo wa M-Bet ni kukufanya uwe bingwa. Ubingwa kujaza mifuko yako. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukanifuatilia mimi ama ukamfuatilia mwenzangu pale Shaffih ama na influencers wengine ambao tuko pamoja. Inawezekana wiki ambazo tukawa tuna bahati, kila mmoja na bahati yake katika mazungumzo. Inawezekana ukanifuata mimi ukabahatika, ama ukamfuata yeye ukabahatika, na influencers wengine pia kina Oscar pia ukaweza kubahatika. Sasa kazi yetu sisi ni moja tu, ni kuweza kutoa mchanganuo halisi na kuiangalia hali halisi ya mchezo husika. Wakati mwingine inawezekana ikawa ni nafasi ya inaitwa ubashiri. Sasa inawezekana mwenzangu ama mimi tukazungumzia kitu ambacho tofauti. Tunapata kwa kiasi fulani wakati mwingine uzito, kwa sababu tunakutana na watu ambao wanatuambia jana umetulaza nje, jana umetufanya nini, lakini yote kwa yote ni kwamba ndio maana ukaitwa ni ubashiri. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba sisi tunakupa nafasi Mtanzania, kuhakikisha hata ile akili yako kiasi fulani na kuwa haifanyi kazi, yani haichoki sana, kwa sababu tunakuwa tunakupa kile ambacho mitazamo yetu kutokana na hizi kazi zetu ambazo tuko nazo. Sisi kazi yetu ni huo mpira kila siku, na tunalala mpira, tunazungumza mpira, tunakesha mpira, muda wote tunakaa tukiwa tunawaza mpira. Kwa hiyo tunautazama mpira katika mapana na marefu. Unaweza usishinde leo lakini ukashinda kesho. Kuna nafasi tofauti tofauti za kushinda. Mimi napenda sana kucheza kwa wale wanaocheza ile Perfect 12. Perfect 12 kidogo ni ina mzigo mzito sana kwa sababu ubashiri wa timu 9 mpaka 12 unatengeneza nafasi ya kuwa yani kukuweka katika njia nzuri zaidi ya kuweza kupata mapesa ama kuwa bingwa katika mifuko yako. Na naamini hata huyu mshindi ambaye ameshinda leo, naamini katokea kwenye Perfect 12 kama sijakosea. Naamini washindi wengi wanatokea huko. Kwa hiyo nadhani mimi siwezi kuwa na mengi zaidi ya kusema, labda nimpishe pia na mwenzangu, na nadhani kuna mwenzetu mwingine pia amesogea.
Natambua uwepo wa waandishi wa habari na wageni wote waalikwa. Maestro amemalizia kwenye kuizungumzia kampuni ya M-Bet kama kampuni kubwa ambayo inaendesha michezo ya kubashiri matokeo kwenye michezo. Ni kweli kabisa. Mimi naweza nikatoa ushuhuda pamoja na kuwa influencer, lakini nimekuwa nikipita mara kwa mara ofisini hasa kupeleka maoni, maswali kadha wa kadha ambayo tunayapata kutoka kwa wadau. Sisi kama influencers tunaakti kama kiungo kati ya M-Bet na wale ambao ni walengwa wanaotengenezewa hizi huduma. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikipata fursa ya kupita ofisini na kupeleka feedback kwa wahusika ambao ndo wanafanya kazi ya kuwarahisishia wanaobeti waweze kupata huduma iliyo bora. Moja kati ya experience kubwa ambayo nafikiri ni nitumie pia nafasi hii, sijawahi kusifu Alan pamoja na timu nzima ya M-Bet, ni uwezo wa kufanya kazi kwa masaa 24. Unapokuwa unafanya kazi ya kutoa huduma haina limit, na ni makampuni machache sana ambayo Yana dedicate muda kutoa huduma kwa wateja. M-Bet kwa masaa 24 unapata huduma iliyotosheleza. Na kuthibitisha hilo ni namna gani wanawajali wateja. Mfano ni mshindi wetu wa leo. Sisi wote tumeshuhudia treatment aliyopewa akitokea mkoani Iringa, amefika uwanja wa ndege na namna alivyopokelewa. Hii inaonyesha dhahiri shairi namna ambavyo M-Bet ipo karibu na wateja. Kwa hiyo pasipo kuzungumza mengi, moja kati ya kampuni ambazo zimeleta mapinduzi makubwa kwenye biashara ya kubashiri matokeo ni kampuni ya M-Bet ambayo inaweza ikawa kama si ya kwanza basi ni miongoni mwa makampuni ya mwanzoni kabisa na yameendelea kutoa huduma bora bora mpaka leo hii tuko hapa. Na ushindi ambao washindi wengi ambao wamepatikana kupitia Perfect 12 ni kiasi kikubwa cha pesa ambacho mashahidi ni wanaobeti. M-Bet inatoa kiasi kikubwa sana cha pesa. Kwa hiyo kwa huduma hizo tuendelee kuwa nao na tuendelee kutumia kampuni ya M-Bet kwa ajili ya kubashiri, ikiwa ni pamoja na odds kubwa ambazo zinatolewa na M-Bet. Alan, katika hili ni labda nikuombe tu pamoja na odds kuwa kubwa na options nyingi zinazotengeneza mazingira ya watu kushinda, kama inawezekana odds ziongezeke mara mbili.
Asante.
Itawezekana hiyo?
Inawezekana.
Habari za mchana mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari wenzangu, kaka Maestro pamoja na kaka Shaffih, nadhani kama wamemaliza michongo yote ya upande wa michezo kuhusiana na M-Bet. Mimi nitaizungumza tofauti sana, nitaizungumza especially katika sisi vijana. M-Bet kwa jinsi ambavyo mimi nimekuwa nikifanya nayo kazi, kitu pekee ambacho nakipenda ni kwa sababu kwanza ni rahisi sana kuweza kucheza na pia kuna nafasi nyingi sana za kuweza kushinda kama vijana. Ukiangalia hata kama hauna smartphone, tofautisha na zile zingine, kwa M-Bet ni tofauti. Unaweza ukapiga tu namba nyota 149 nyota 19 alama ya reli, hata ukiwa na kitochi utaona ni jinsi gani ambavyo M-Bet ipo kwa ajili ya kuja kumpa kila mwanamichezo, kila mtu ambaye anapenda kufuatilia michezo kupata nafasi ya kushinda. Kwa hiyo haibagui, ina sehemu ya kupiga hata kama una simu ya kawaida, kama una app, kama ni kwenye tovuti, vyovyote vile. Lakini kingine ni kwamba dau lake ni kubwa sana, lakini namna ambavyo pia unalipata hilo dau ni simple kichizi tunasema, kwa sababu kwa shilingi 1000 tu kwenye ile Perfect 12 unaweza ukaja ukapiga mkwanja mrefu kichizi kama ambavyo tumeona mshindi wetu yuko hapa. Lakini pia kitu kingine ambacho M-Bet inakifanya ni jinsi ambavyo inaweza kuwa inawasiliana na washindi wake, yani kwa maana ya transparency, kila kitu kiko wazi. Tofauti na zingine ni kwamba unacheza lakini hujui wewe kodi yako ni kiasi gani, makato yako vipi, unaaminishwa kuna dau hili utashinda, lakini ukija kupata inakuwa ni tofauti sana. So kwa M-Bet iko tofauti sana, unajua ni jinsi gani kiasi ambacho wewe umecheza, lakini pili kiasi ambacho wewe umepata, na hakuna makato mengi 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 sana ambayo unayapata zaidi ya kodi ambayo of course ni lazima tulipe kodi, au sio? Kwa hiyo kwa M-Bet hivyo ni vitu ambavyo mimi nimevutiwa navyo sana, na ndio ikawa sababu pekee ya mimi kuweza kukubali kufanya nayo kazi kama influencer. Lakini kitu kingine ni kwamba kuna options nyingi za kuweza kucheza na kushinda. Tofauti na zingine kunakuwa kuna limited access, unapata sehemu chache sana za kuweza kucheza. Kwa hiyo kwa M-Bet imekuwa ikitoa kwanza ajira kwa vijana, kuchangia maendeleo ya nchi kama hivyo, inaongoza katika upande wa kulipa kodi na vitu vya namna hiyo. Lakini kingine ni kwamba inafanya treatment nzuri ya washindi, wanajua ni kile unakipata. Hakuna gharama zilizojificha wala hakuna siri iliyojificha katika huu mchezo. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi, na tunapokuwa wazi ndio maana unapata matokeo kama haya, kila mtu anajua ni jinsi gani ambavyo anaweza akashiriki. Kwa hiyo ni platform nzuri kwa vijana ambao tunapenda michezo, tutumie M-Bet kama platform ya kufurahia michezo kama passion yetu, lakini pia kupata faida mbalimbali kama hivi sasa hivi unaona kuna decoder za DStv, kuna smartphone, kuna LG TV mpya na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo pia ni options nyingi, sio tu utashinda mkwanja, lakini pia kuna faida zingine nyingi unazipata kama kijana. Hata kama hauna smartphone, piga tu nyota 149, I mean nyota 19 alama ya reli, utapata menu pale jinsi ya kuweza kushiriki na kucheza na pia kushinda. Perfect 12 kama ilivyoelezewa ni njia rahisi sana, kwa sababu buku Linaweza likaja likakubadilishia maisha yako ndani ya dakika chache sana. Unanipata? Kwa shilingi 1000 tu buku. Kwa hiyo M-Bet, hapa ndipo ambapo maisha yako yanapoenda kubadilika kupitia passion yako ya mchezo ambao wewe unaufagilia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.